Wangu leo ni siku yake ya huzuni sana. Leo ni siku ambayo atalia. Unajua kuna namna ya kulia ukipigwa na mtoto. Unajua ukipigwa na mtoto kwa sababu ya aibu, uweze ukajiachia kulia. Ni lazima utafute kasababu ili kusudi ndio upitie kulia. Kwa hiyo leo Yanga wajiandae kwa huzuni ambayo itatokea. Housing ni shule ya vipaji, ni timu ambayo Njombe haijaanza muda mrefu, haina historia kubwa, imeanza 2007. Ni timu ambayo imecheza cheza huko chini, kwa hiyo leo inakuja kuonesha kitu cha tofauti. Kwanza ukiangalia timu imewahi, yani ni timu ambayo imewahi uwanjani na kuja leo na uhakika kwa 100% Housing anapata ushindi kwa mtani, kwa sababu ukiangalia Yanga anakuja kucheza na Housing, cha kwanza anamdharau Housing ni kama mdogo, lakini kitu ambacho Housing leo anakifanya hapa ni surprise ya mtu mzima. Mtu mzima anapigwa ngumi, atatafuta sababu ya kulilia ili kusudi aweze kulia vizuri iende sawa. Kwa hiyo leo mimi kwa upande wangu Housing anashinda, kwa sababu Housing wanakuja kumkaba Pacome. Pacome ndo injini ya Yanga sasa hivi. Anakuja kushigwa Pacome ili kusudi wale wengine wakifurukute. Kwa Yanga ukimshika Pacome vizuri asiweze kupiga pasi maeneo sahihi, unakuwa kama umeikamata Yanga yote. Mimi kwa upande wangu Housing nawapa 90%, ila nitatoa 15% wanasema za maajabu. Maajabu ya mpira huwa wanatokea, timu ndogo kuzifunga timu kubwa. Tumeona hata jana Simba wa Teranga ameweza kutolewa na timu ambayo hatukuidhania, timu ambayo imeenda pale kwa kama best loser vile, imeenda kuwin. Kwa hiyo kuna maajabu pia hutokea, lakini kwa upande wangu leo nawapa Housing wanaweza kushinda kwa sababu ni timu ya vipaji, ni timu ambayo imeandaliwa vizuri, ni timu ambayo ina vijana wadogo wadogo, ina maana ina vipaji vingi sana Housing. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na wanani Housing wanaweza kuwin mechi ya leo.
Ndio. Unafanya kama vile kwamba Young African ni kama anadogo kwa Housing leo unavyoitamkia Housing, wakati tunajua Yanga anatoa kipigo kikali sana kwa wapinzani ambao wanakuja mbele yao.
Issue kubwa ni kumdharau. Yanga anavyoenda kwa Housing anamdharau. Ukiangalia hata kwenye historia, hata vitu vya zamani vya Biblia, kuna muda Daudi alimpiga Goliath. Goliath alikuwa ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo ukiwa mkubwa haimaanishi upigwe. Tumeona maajabu mengi ya mpira. Simba alishawahi kutolewaga na Mashujaa tena hatua za awali. Tumeona maajabu mengine ya mpira Zanzibar tu hapa juzi. Simba ameenda kufungwa na Mlandege. Ukiangalia quality za wachezaji wa Mlandege ni ndogo zaidi, karibia mara 10 ya wachezaji ambao wako Simba au wachezaji ambao wako Yanga. Kwa hiyo wanapoenda kuwadharau hawa ndipo wanapoleta kitu kinaitwa surprise ambacho leo ataweza kufanyiwa. Kwa hiyo ukiwa mdogo haimaanishi ufungwe, ukiwa mkubwa haimaanishi ushinde. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu leo nawapa Housing kwa sababu ni vijana vijana, watakimbia zaidi ya Yanga, wataweza kuwakaba viungo kwa ukaribu zaidi, wataweza kuwin mechi ya leo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu leo nawapa 100% ya kuweza kuwin nani timu ya Housing.
Kukosekana kwa Djigui Diarra ambaye yupo katika majukumu ya kimataifa, lakini pia Aziz Ki Stefan Rais Langoni wameweza kumweka Diarra kama golikipa namba 1 wa Young African, lakini leo watamkosa katika mchezo wao. Unahisi nini watachagiza wao kupata matokeo mabovu mbele hiyo?
Hapana, ukiangalia kwa mfano kama Yanga ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana. Kwa hiyo wasilete visingizio kwamba si kukosekana kwa nani. Timu ina maana ukishaitwa timu ina maana unakuwa una wachezaji wengi sana sana sana. Kwa hiyo kukosekana kwa Diarra mimi sioni pengo, maana hata Simba kesho itamkosa Enoki Inonga, lakini pia sio pengo. Wao wako wengi, wajipange waweze kuwin mchezo wa leo. Ila mimi kwa upande wa leo siwaoni. Ukiangalia kocha wao hana mbinu, kocha wa Yanga hana mbinu, anaonekana moja kwa moja ni kocha wa mpira mzuri, lakini hana mbinu za kuweza kuchukua makombe. Ukiangalia kwa mfano Yanga anacheza mpira mzuri lakini hana winning winning situation, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi karibia makombe mawili ambayo wameweza kufukuzia, Yanga hajachukua hata kombe moja. Kwa hiyo inaonyesha Gamondi hana mbinu. Yeye issue yake ni kuchezesha mpira mzuri lakini hana win-win situation za kuweza kushinda ili kusudi kwenda kupata kombe. Naam.
Kesho Simba ana kazi dhidi ya Tembo, utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Utakuwa ni mchezo mgumu sana, alafu itakuwa ni vita. Ukiangalia Simba anaenda kucheza na Tembo, ni vita ya wanyama, alafu ni wanyama wakubwa sana. Simba ni king of the jungle. Na Tembo naye ni mnyama mkubwa sana sana mwituni. Kwa hiyo unapotaka kumuua Tembo haitakiwi utumie silaha ndogo ndogo. Kwa hiyo lazima ujipange, uwe na silaha kubwa. Yaani inatakiwa Tembo anauliwa na bunduki ambayo inaitwa gobole. Yaani gobole risasi zake unaweza ukaweka hata pikipiki. Ili kusudi unapofyatua, unapoenda kupiga mnyama, Tembo lazima atikisike. Tembo hauliwi kwa bastola au SMG. Kwa hiyo itakuwa ni vita kubwa sana kwenda kumuua Tembo, lakini sisi Tembo na Simba tumeshajiandaa ili kusudi kuweza kumuua Tembo, kwa sababu Tembo ukiangalia kwenye jinsi alivyo, kila kitu kwake ni faida. Tunaweza tukamuua Tembo tukachukua meno tukayafanya kitu kingine na ngozi yake pia tukaiweka hata makumbusho. Kwa hiyo Simba tumejiandaa sana. Kesho ndo burudani ya soka Tanzania. Kesho mnakuja kuviona vivutio vya kitalii vinavyotembea. Kesho mnakuja kumuona mwamba mmoja anaitwa Fred Michael.
Top quality striker. Huyo jamaa anafunga vibaya mno, analijua goli. Yule jamaa njia pekee ya kumzuia labda timu yenu yote iwe na wachezaji kaliba ya Baka, timu yote iwe na mabeki, ndio unaweza kumzuia mwamba anaitwa Fred Michael. Huyo Pa Omar, huyo kwanza jamaa ana pumzi vibaya mno. Unaambia alivyofika tu Msimbazi kwenye mazoezi pale, alikimbia kutoka Bunju mpaka Mbezi kwenda na kurudi. Alafu akasema mbona kanchi ni kama kadogo, anaenda anakimbia. Ni mchezaji ambaye anajua goli, ni anafunga vibaya mno, hana huruma na magolikipa. Ni mchezaji ambaye anajua vibaya mno. Yaani nakwambia kwa msimu huu hapa wataeleza kwa nini waliweka mabango nchi nzima. Simba tumejipanga sana. Kesho njoni muone burudani, njoni muone mpira wa kisasa, mpira wa kocha Benchika wa formula za kutoka Ureno inaitwa O Jogo Bonito. Ni pasi ambayo inapigwa, inaachiwa, inapigwa kwenye maeneo sahihi. Kwa hiyo njoni kesho muone wachezaji wa Simba, njoni kesho mfanye utalii wa ndani.
Umekuwa kusema kwamba Yanga atafungwa kwa sababu ya kutowaogopa wapinzani wake au kuwadharau, lakini wewe mwenyewe umefanya kitu ambacho umekuwa ukisema kwa Yanga kwamba unawadharau, kwamba Tembo mnakuja kumla hapa. Ina maana kwamba nyinyi pia mtapata matokeo mabaya kwa sababu ya kumdharau mpinzani wenu.
Lazima tuwe na la kujifunza. Simba tunaingia kwenye mechi ya kesho kwa kumpiga. Tumetoka kupigana na mtu dhaifu Mlandege. Yaani tuli issue ya kwanza Simba mpaka anafungwa na Mlandege, hakumuheshimu mpinzani. Hiyo ndio issue ambayo ilimsababisha afungwe. Kwa hiyo na Mlandege nao wakasema kwamba sawa, Simba sisi hawatuwezi, wakawa na namna ya kuweza kuwakaba wachezaji kwa karibu sana. Walimkamata Fabrice Luamba Ngoma pale ili kusudi asiweze kupiga pasi sahihi kwa Louis Miquissone na kwa Saido. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Simba wamejifunza kuona kwamba Mlandege timu ambayo ina quality ya chini, wao wana quality kubwa. Mlandege hawana mchezaji hata wanaomlipa milioni 5, wachezaji wao ni wa milioni 1 200,000. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hapa Simba ameona kile kitu ambacho kule. Kwa hiyo lazima kwenye mechi hii lazima awe na la kujifunza. Wanasema siku zote mitaa yenye njaa vyoo huwa havijai. Kwa hiyo Simba lazima wameenda kushiba ili kusudi waweze kujaza vyoo. Kwa hiyo furaha wana Simba kesho zinarudi, tunaenda sasa kwenye ile kuokota kwenye makaratasi kwenda kusogea sogea tuokote hizi pointi ili kusudi kwenda kwenye hatua hii. Kombe sisi tunalitaka, maana makombe yote ambayo tumeshinda tumeweka kabatini kombe moja, tumekosa kombe la Mapinduzi, lakini walau tumevaa taji. Lakini ujinga ni kumcheka aliyefeli wakati wewe uliacha shule. Yanga kwenye mashindano alikuwepo, yeye anamcheka Simba kila mwaka kuishia kwenye level ya wanamuita mwaka robo, wanasema kuishia kwenye robo finali ya klabu bingwa, yeye ameishia kwenye robo ya Mapinduzi. Kwa hiyo Yanga ni timu ndogo sana, inapambana kila siku kufika level za Simba, lakini haiwezi kwa sababu wachezaji wengi ambao wana quality ya kuchezea Simba wanaachwa. Yanga yeye ndo anaona ni wachezaji ambao wanaweza akawachukua wakamfikisha sehemu. Mimi nadhani Yanga angeendelea na ile ile performance yake ya kuchukua wachezaji wenye quality kubwa kama wakina Stephane Aziz Ki, wakina Pacome, ili kusudi Yanga naye aweze kusogea sogea. Kumchukua mchezaji ambaye alifeli Simba inamaanisha wewe aweze akakufikisha popote. Kwa mimi kwa upande wangu hilo ndo warning langu.
Na ukizungumzia leo wachezaji kadhaa wa Yanga, ukiongelea yule Diarra pamoja na Aziz Ki hawapo, unahisi mchezo wao leo utakuwaje?
Mchezo utakuwa ni mgumu, lakini mimi kwa upande